Celine.
Mama yake,
Nani?
Kwani ulikuwa umeoa mama yake?
Eh.
Mama yake kwani ndiye alikuwa anaolewa?
Mamake akakubali namna gani?
Eh.
Unasema nani?
Mamake akakubali.
dada yangu.
Mamake
Ndiye alikuwa wewe.
Eh, ndiye alikubali.
Mamake aje?
Ah, wewe
Akafanya nini?
Ndiye alikubali.
Mamake akakubali nini?
Ngoja ngoja kwanza.
Ndiye
Hebu
Akakubali aje?
alikubali nioe Celine.
kwanza sikizeni.
Na wewe ukakubali kuwa mtoto mdogo. Na ulikuwa na akili mzuri wewe.
Sasa kama nimepewa bibi, mapenzi ni mzuri.
Ngoja, mapenzi gani? Ulikuwa na akili timamu wewe?
mapenzi hapana, hapana.
Hiyo ilikuwa ni mapenzi.
Ulikuwa na mapenzi?
Hata usigoge.
Ulikuwa na akili
Hata usigoge.
Hiyo ilikuwa ni mapenzi.
Wacha ongea ukweli.
Wacha ongee, wacha ongee.
Juu ameanza kuongea, wacha ongee.
Eh.
Wacha ongee.
Ukaendaje?
Eh. Sasa mamake Celine, yeye ndiye alinipatia Celine.
Akakupatiaje?
Eh.
Kwani mlikuwa mnajuana?
Kwani Celine ilikuwa
Pasua
Kwani mlikuwa mnajuana?
Ngoja.
Mlikuwa na mama Celine.
Na nani?
Juu ni mtoto wa shule.
Sherini karatasi kama hii akupatia hivi.
Juu ni mtoto wa shule.
Sasa
Nataka unipatie.
Mama Celine ulijualiania wapi?
Alikupatiaje?
Aje?
si ni Celine alinionyesha mama yake.
Ndiye alikuonyesha ulimuaje kama hamjajuana na mama yake?
Ndio tukajuana, si ni kweli Stano?
Mimi najua sikuwa pale.
kweli hadi sanuka kuwa
Eh, unajua hawa watu
kwa wapi?
kwani
Mama yake alikupea mtoto aje na
wanataka kunivamia hawa watu venye
aje?
mtoto juu.
nawaona.
Wachana na huyu. Nakuuliza hivi.
Venye nawaona wanataka kunivamia hawa.
Mlijuanaje na mama Sharini?
Ndio maana
Unakufa leo wewe.
Ndivyo akupatia
nimesimama hapa.
Hapana,
Kukufa unakufa
mtoto.
tuko kwa studio.
leo wewe kabla uende. Utaenda majera ukiwa marehemu wewe.
Tuko studio.
Kwa hivyo
Si ndio namwambia ukweli.
Niambie mambo ya mama Sharini.
Juu sasa
waambie ukweli wa mambo.
Alikupatia mtoto aje?
si wewe kwanza ulikuwa umekufa.
Waambie ukweli.
Ongea, ongea, au msimtandike.
Akwambia mtoto.
Ongea,
Eh.
Ongea ukweli.
Wa- Ketini, ketini, ketini
ongea ukweli.
Mimi naongea ukweli.
aongee.
Ni sawa.
Naomba mketi aongee.
Sawa, ongea.
Naomba mketi ndio aongee. Naomba mketi ndio aongee. Ni sawa. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And of course, ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, hapa ni kwa Pasta Show and I'm your tea master. I'm serving you this tea while it's too hot. Hapa hivi mambo inaelekea kurambana zaidi. The only thing nasikia ikiongelewa hapa hivi ni jela, jela, jela. Lakini the question yenye inaulizanwa hapa hivi, who should go to jail? Muriithi or the father-in-law? Muriithi ama babake? Hiyo ndio swali kuu hapa hivi. Kuna wengine nimeona pia wanasema it's both of them, wote wawili wanafaa kwenda jela kama wanahusika kwa hii. Lakini kila mtu anauliza Celine, ingawaje mambo yote inatokea, wewe ni lipi ulichangia ndio hii yote ikafanyika? Alright, mimi sitaki nizungumze, mimi niko hapa hivi tu nisikize kesi, sawa sawa. Nikisikiza tu kesi, nyinyi mtaamua, wao wataamua, ni sawa sawa. I'm not here to make any decision. My work hapa hivi is to host. My work hapa hivi ni kufacilitate watu waongee. I usually advocate for dialogue more than anything else. Tuanze kwako mam, introductions tu kwa haraka haraka tukujue.
Habari zenu, kwa majina naitwa Mware na mimi Shalin mtoto wangu ananiita Shosho.
Hebu tuambie unahisi aje kuhusu hii kesi saa hii penye tuko?
Hii kesi saa vile imeendelea hivi imeleta matatizo mingi sana kwa kifamilia na hata tena ni aibu. Saa naomba tushirikiane, tumalize kesi mzuri na tuelewane.
Mtoto wako mamake Celine yuko wapi?
Mamake Celine tangu akuja kwa kesi sijui alipotelea wapi.
Unahisi ni yeye ameleta hii matatizo yote?
Nikaa yeye juu ngori zote zinamwangukia.
Mpe Muriithi pia salimia.
Jambo wote, mimi ni Muriithi ule ameoa Celine ama Baba Njoki. Na tuko hapa juu mimi nasikia mimi nitaenda jela na huko unajua mtu ashaenda hapo si pahali pazuri.
Lakini Muriithi nasikianga wakisema jela iliumbiwa wanaume.
Hakuna si kama mimi juu sasa mimi hiyo umri niko nayo sasa nikienda jela nitakufa. Juu ya huyu msichana tu na venye nimempenda hiyo miaka yote tumeishi na yeye. Pale si pahali pazuri vile ukiwekwa pale ni pangumu sana.
Muriithi, unahusikaje kwa hii kesi?
Mimi hii kesi mahali inahusika nayo ni kuwa Celine nilimtoa shule. Urafiki yetu na yeye ilianza akiwa form 2. Na sasa unaona hakuwa amefika hiyo umri ya kuolewa.
Watu wengi wanasema haikuanza ukiwa form 2, juu wanasema form 2 I drop out juu ya mimba. Watu wengi wanaona wakisema hata hii uhusiano inaweza kuwa ilianza kitambo sana.
Unajua hiyo uhusiano ni ile ya mchezo mchezo ndio sasa apate mimba.
Lakini ulikuwa umemaliza shule.
Mimi nilikuwa nishamaliza shule. Hata ukiangalia umri yangu na Celine, nimempiga piga mangumi natumia ka hivyo. Miaka yangu imesonga songa kumuliko.
Na maana watu wengi Muriithi huwa wanashuku Celine sio bibi wako wa kwanza.
Mimi nilikuwa na bibi mwingine. Nilikuwa na bibi mwingine. Si wa kwanza Celine.
Kwa hivyo ulikuwa umeoa?
Nilikuwa nimeoa, ingawa sasa ule nilikuwa nimeoa kitambo, nilikuwa sasa ule hatuelewani. Hatuelewani hivyo. Ndio sasa nikaona huyu ni mzuri atulie sasa kwa boma. Na yenyewe akatulia. Akatulia kama msichana mzuri sana.
Celine, salimia watu.
Sasa
Na wasalimu wote, mimi naitwa Celine ama Mama Njoki.
Watu wengi wamekukashifu sana juu ya kuharibia mamako jina. Wanasema hata kama ni nini unafaa kuficha uchi wa mamako. Hufai kuanika mbele ya watu.
Unajua Stano, inafikanga mahali unajaribu kupiga ndege mbili na mawe moja. Kwa sababu mam, kama ni yeye ameniletea hizi shida zote na hataki nimtaje mahali, nitajitetea aje? Hata natamani tu angekuwa hapa sahii mama. Kwa sababu yeye ameniharibia maisha yangu kwa kunificha babangu, mpaka kwa kuniambia babangu amekufa. Tena ndio babangu akakuja bado anakataa si babangu. Tena ndio yeye amekuja kupatikana tena yeye ni babangu. Confusion after confusion. So maisha yangu imeishi kuwa hivyo, confusion, confusion, confusion mpaka saa hii. Imekuja mpaka kwa marriage yangu.
Lakini watu wengi wanauliza aje Celine, mbona unaonekana unafurahia nani akiadhibiwa, Muriithi akiadhibiwa? Kwani uko na ubaya mwingi aje na yeye?
Hapana.
Si mimi nasema, ni watu.
Sina ubaya. Mimi sina ubaya na yeye. Siwezi kuwa na ubaya na yeye na amenilea na amelea watoto wangu hii miaka 12 tumekaa na si ati niko na kinyongo na yeye. Sina ubaya na yeye hata. Mimi sina ubaya na yeye. Ni venye tu hii mambo imekaa hapa anaanza kusema mtoto wangu wa kwanza ni wa baba yake. Sasa mi unajua niko confused tena nashangaa. Hii miaka 12 tumekaa na yeye, alikuwa anajua mtoto ni wa nani wake. Imekujaje tu akasema mtoto ni wa baba yake how? Sasa mi si ati namuona vibaya ama namkasirikia ama nataka aende jela ama afanye nini. Mi nashangaa tu na yeye sahii. Yeye pia ananitakia aje? Watoto wangu watakaa aje wakisema oh, mtoto. Sasa juu anasema mtoto wa kwanza ni wa baba yake, wa pili ni wake. Wataitana aje hao watoto manko ama mabrothers?
Hiyo ndio swali watu wanauliza.
Hata yeye aseme ukweli.
Aya. Salimia watu.
Hamjambo. Mi naitwa Eunice na huyu Serena naongea, anaweza niita auntie juu ni mtoto wa brother yangu. Na kuna mambo mengine yamejitokeza hapa Stano kabla ya tuendelee. Huyo kijana alikuwa ameoa huyu msichana wetu, huyu sijui namuita Muriithi, sijui Muriithi, sijui Muriithi gani. Anasema hapa amejisemea yeye mwenyewe, kwanza alikuwa na bibi mwingine. Tena huyu ni wa pili. Akaacha na mwenye bibi alikuwa anafaa kuoleka na yeye, akakuja kuharibia mtoto wetu masomo yake. Nipe dakika 2 nimcharaze kiboko kabla aende jela, juu huyu ni lazima aende jela. Nitamcharaza kiboko huyu.
Tulia ma'am, usilete vita hapa, tumekuja kuongea.
Ni kuongea lakini niko na hasira sana.
Tumekuja kuzungumza.
Niko na msichana. Nikiona akiharibiwa maisha, kama naweza umwa hivyo, vyo naumwa na msichana wa my bro. Juu ni kama tu mtoto wangu. Fenye aliharibiwa maisha, hakuendelea na masomo. Tena boma yake imeharibika. Hii nitamcharaza kiboko sana. Hebu nimcharaze kiboko tu.
Tafadhali tu ma'am, tulia.
Hebu nimcharaze kiboko kabla aende jela.
Tulia tu, tulia tu.
Bro, amka.
Msamehe tu.
Mzee, hebu ongea na msichana wako tafadhali tu.
Kumsamehe nini?
Msamehe tu kwanza, tusikize vile wazee.
Kwanza tu ama tunyoge.
Tulia tu.
Tusikize vile wazee wanasema.
Celine,
Ama unataka unyogwe wewe?
Hebu nichape kiboko.
simwambie agoje.
Tulieni, tulieni
Si tumekuja kujua
Ngoja tugoje, tugoje.
kwanza, tulieni kwanza
ukweli.
Tugoje.
tuongee. Ndio maana
Tuongee.
Tunaongea.
tumekuja hapa kuongea.
Uliacha bibi ukaharibia mtoto wetu
Tunaongea.
Tosha, tosha.
Usimtandike kwanza mama.
Hebu nichape kiboko moja.
Mambo usimtandike. Hapana.
Tunaongea.
Wacha tuongee.
Tuongea nini wewe?
Lakini mnaweza pigwa.
Wacha tuongee.
Tuongee nini wewe?
Tafadhali wacha tuongee
Wacha tuongee.
Bibi yako wa kwanza ako wapi?
kwanza.
Tuongee.
Ma'am.
Bibi yako wa kwanza ako wapi wewe?
Wacha tuongee. Wacha tuongee.
Bibi yako wa kwanza ako wapi?
Tutaongea.
Eh?
Wacha tuongee, wacha tuongee.
Usinigonge tena.
Tosha, tosha, tosha.
Wacha tuongee, wacha tuongee.
Tuongee kwanza.
Wewe huwezi nitetea sana.
Nikutetee nini na unasema mtoto wangu ni wa baba yako?
Baba.
Nikutetee nini?
Sasa si ni ukweli sana, mimi nasema ukweli.
Unaona?
Sasa huwezi nitetea nikipigwa.
Achana na mimi.
Na mimi hata sikupigagi.
Wacha tuongee, wacha tuongee mzee. Hebu salimia watu.
Haya, asante. Habari zenu nyote. Mimi ni Kamunya.
Weka mic chini kidogo hapo.
Mimi naitwa Kamunya, jina langu lenyewe, na mimi ni Baba Mwangi. Sherini anaweza kuniita, yani mimi namuita ni shosho, nikashosho, nigukaa kwangu.
Wewe ni kukaa kwake.
Sasa mimi nasikia hasira mingi kwa vile huyu mtoto wa kijana yangu ameharibiwa na Muriithi. Na Muriithi sioni tukiwachana hivi hivi. Njia sio moja ya kuua ubu, lazima tutadili na yeye. Kwa hivyo Muriithi, nataka kujua, mara anasema huyu ako na bibi wa kwanza, mara huyu ni wa pili, hata hajulikani kama ni mkora ama ni nani.
Wacha nikuulize swali. Wewe kama mzee, najua miaka yako ni mingi sana, eh? Si miwili. Kuna watu wanauliza hii swali na hata mimi nikiwa mwenyewe mmoja wao. Mbona mkuje kusuluhisha hii mambo mbele ya kamera? Mbona msitane mkutano? Ama kama si hivyo, tunaongea kuhusu defilement, si ni kweli? Mbona msienda kotini? Mbona mnataka kuisuluhisha kwa kamera?
Hatufai kwenda kotini, maana yake ni vile haibu imekuja.
Watu wengi wengi wanasema mnataka kuaibisha tu Muriithi, aibike aibike, kesho mfungishe.
Hiyo ni wazi, tunataka kufuga Muriithi, hata sio kumfuga. Mimi ningepewa nafasi ningevuja yeye mkono kwanza, ndiye akumbukage ni mtoto wa wenyewe aliharibu. Kwa hivyo hata simuonee huruma mimi.
Mbona mna solve hii kesi kwa kamera?
Ni vile mambo ilienda ikazidi, maji ikizidi unga inabomoanga ugali kwa jiko.
Ndio nauliza aje, hii ni jambo mko na uwezo wa kuita kama ni Muriithi kwenu nyumbani akuje muongee, lakini instead mnamuitanga hapa kwa studio muongee. Kwa nini? Kwa nini msimuite nyumbani, mnamuita kwa kamera?
Maana yake tukimwita nyumbani ya kujagi anaturushia mikono. Kwa hivyo na sisi lazima tuchukue hatua yoyote kudili na yeye ama kuongea na yeye. Kwa hivyo ndio imetuma mpaka tufike wapi? Tumefike kwa kamera.
Wacha nikupe an opportunity. Ambia Muriithi jambo kuhusu hii kesi yote.
Muriithi, kesi inakulalia sababu msichana mtoto wa mwenyewe ulichukua akiwa kwa shule. Na inasikia ukisema sijui mlikuwa na urafiki huko kando kando. Ukijua wewe umemaliza shule, wewe ni mtu amekomaa na unadanganya mtoto. Sasa mimi naona hii kesi imekulalia kabisa. Hakuna kujiokoa pale.
Mwangi, na uliitana huu mkutano, nafasi ni yako. Salimia watu kwanza.
Habari zenyu nyinyi wote mnanisikia. Kwa majina naitwa Mwangi Baba Shari. Mimi niko nimeuliwa, nimekufa, ndivyo mtoto wangu asijue ukweli, asijue kama ako na bwana, ana bwana baba. Nimehuzunika sana. Asante.
Umeitana huu mkutano, na ulinipigia simu ukaniambia you are beating all the odds. Unataka kusikia from the horse's mouth kila kitu venye kiliendelea. Nafasi ndio hii, zungumza sasa.
Hii kesi nimeisikiza nikaona kuna drama katikati ya familia ya Muriithi na Muriithi. Wamechukua msichana, wamempatia mimba ya kwanza, mimba ya pili. Saa hii wamemuondoa katika boma wakisingizia
Kidogo ni kukate tu hapo. Saa hii Celine hayuko kwa boma yake na Muriithi, na babake ni alikuwa anaishi naye. Saa hii Celine ako wapi?
Sharini. Tangu nikuja hapa, ile siku nilikuja hapa wakati alikubali na akajua ukweli, ni mimi baba yake, nimemchukua, ako mkononi mwangu sasa.
Wacha nikuulize bado swali. Kwanza nimeuliza your dad, eh? Nimemuuliza hii ni kesi ambayo Mnaweza isolve indoors. Mnaweza kaa pale nyumbani muongee, muite familia ya kina Muriithi, ikishindikana muende kotini. Mbona bado mnaendelea kuleta hii kesi kwa kamera?
Okay, hapo nitaongea mambo mawili. Ya kwanza, nilikuwa nimewekewa buroko nisijue mtoto wangu. Mtoto akawekewa buroko asijue baba yake. Na ndivyo nasema nakuja kushukuru hii TV. Kwa sababu isivyokuwa na kwa TV singejua. Na vile ndio walianzia, walileta kanuru kidogo njia yangu ya kupata mtoto wangu. Ndivyo nimesema hata nitapata ukweli katika hiyo TV.
Haya, endelea kuzungumza.
Kwa hivyo ndivyo nimesema hao wameleta mwangazo, nitakaa nao mpaka nionyeshe, nione ukweli wa kwa mambo. Hata siku ya leo nimekuja hapa nijue ukweli, kwa sababu saa hii pahali nimefika, kama hakuna sheria ungekuwa uhai leo, lakini ya sheria juu nataka kulea watoto wa wengine wangu na sherini pia sitaki kwenda jela. Kwa hivyo wacha tu serikali ifanye kazi yake. Ndivyo nimesema mimi nikitoka hapa tu nataka uende jela, na hakuna kitu tutaongea na Muriithi. Hebu nikwambie, huyu mzee, huyu kijana hana adabu. Anasema mtoto wangu, mtoto wake wa kwanza ni wa baba yake. Kama mtu anadharau baba yake, wewe atakuheshimu? Eh? Kitu kingine ya pili, akiona msichana mdogo mzuri anafukuza yule alikuwa kwa nyumba. Si amesema alikuwa na bwana nini? Analete mwingine. Waweza mpatia mtoto wako wewe? Stano. Niambie mtu kama huyo aweza patia nini? Kwa hivyo hata ukiona saa hii kuna mwingine ameona, ndivyo hivyo iharibike.
I hope anashika hizo zote juu nitampa pia nafasi azungumze.
Kama saa hii Charlene angekuwa mkononi wa Muriithi, kungekuwa kesi nyingine. Lakini wakati ametoka katika mkononi mwake, unasikia? Amejua ile kosa alifanya mbeleni kuwa mtoto imejifunika sasa, hawezi kujifufua. Ndivyo sasa anamwambia toka. Na sijui kama anamwambia toka arudishe mke wake wa kwanza. Lakini mimi najua nikijua ukweli huwa ataenda jela.
Na unangoja nini bro? Tuvamie huyu mkijana kabla aende jela, amka.
Ngoja ngoja. Leo nataka kujua ukweli.
Unamhurumia kwa nini?
Ngoja, mimi nataka kusikia kutoka mdomoni mwa Muriithi. Aniambie kutoka mwanzo kuliendaje mpaka pahali tumefika.
Unafikiri ataongea ukweli huyu na tudanganya?
Kambura, unajua nyinyi wa mama mnakuwa na shida moja. Mimi nimeshawahi fungwa.
Oh, tena umemhurumia.
Na kesi hairukagi hapa na hapa, utasikia kuna kesi. Ni lazima uwe na evidence mzuri uwe aliharibu mtoto. Juu leo ametafuta tu evidence huku, anaambia baba yangu kuja useme hata mimi alikuwa kwa. Ndivyo waseme mtoto wangu alichanganyikiwa, hajui mimba ni ana. Kwa hiyo atasema kesho, atasema hata ilikuwa yana huko nje. Umenielewa hiyo kitu ilikuwa. Ndivyo nimesema kwa imba leo nisikize Muriithi mwenyewe.
Ndio maana umempa nafasi.
Nimempa nafasi ya kumsikiza.
Lakini hata
Kwa sababu nimeona kesho wataleta mtu mwingine.
before hata ajibu Muriithi, pole. Muriithi, kuna watu watauliza maswali. Nini kilitendeka kati ya bibi yako wa kwanza na wewe kuachana?
Ule bibi wangu wa kwanza ikifika ni mahali yeye venye tuliachana na huyo ndio nichukue Celine, ule bibi alienda Qatar.
Shika hii.
Na venye sasa alienda Qatar, unajua hatukuwa na mtoto na yeye. Hiyo ni kitu ilikuwa tumekaanisha kidogo.
Mtu aweza enda kutafuta pesa kama unamweza.
Sasa ngoja baba Celine, kama ako huko juu, fimbo ya bali haiui nyoka.
Muulize swali.
Oh, kuna furba ya karibu ni Sherin.
Sasa Celine si ni bibi yangu.
Bibi under age.
Sasa huyo ndio niliona sasa ako karibu.
Nikaona nichukue.
Juu ni mtoto wa shule kwa mdaganyi.
Unajua sasa mapenzi.
Mapenzi ya nini ya mtu mkubwa na mtoto?
Si ungeongojea kwanza amalize shule.
Mapenzi gani hayo?
Unajua ningejea amalize shule lakini mamake ndiye alinisinzia nioe Celine.
Eh.
Mama
Nani?
Kwani ulikuwa unaoa mama yake?
yake
Mama yake kwani ndiye alikuwa anaolewa?
Mamake akakubali namna gani?
Eh.
Mamake
Unasema nani?
Mamake
aliolewa.
dada yangu.
akakubali.
Ndiye alikuwa wewe.
Ndiye alikubali.
Mamake aje?
Ah, wewe
Akafanya nini?
Ndiye alikubali.
Mamake akakubali nini?
Ngoja ngoja kwanza.
Ndiye
Hebu
Akakubali aje?
alikubali nioe Celine.
kwanza sikizeni.
Na wewe ukakubali kuwa mtoto mdogo. Na ulikuwa na akili mzuri wewe.
Sasa kama nimepewa bibi, mapenzi ni mzuri.
Ngoja, mapenzi gani? Ulikuwa na akili timamu wewe?
mapenzi. Hapana, hapana.
Hiyo ilikuwa ni mapenzi.
Ulikuwa na mapenzi?
Hata usiongee.
Ulikuwa na akili?
Hata usiongee.
Hiyo ilikuwa ni mapenzi.
Wacha ongee ukweli.
Wacha ongee, wacha ongee.
Juu ameanza kuongea, wacha ongee.
Wacha ongee.
Ukaendaje?
Sasa mamake Celine, yeye ndiye alinipatia Celine.
Akakupatiaje?
Kwani mlikuwa mnajuana?
Kwani Selini ni
Pashua
Kwani mlikuwa mnajuana?
Ngoja.
Mlikuwa na mama Celine.
Na nani?
Juu ni mtoto wa shule.
Sherini ni karatasi kama hii akupatia hivi.
Juu ni mtoto wa shule.
Sasa
Nataka unipatie.
Mama Celine mlijualiania wapi?
Alikupatiaje?
Aje?
si ni Celine alinionyesha mama yake.
Ndiye alikuonyesha ulimuaje kama hamjajuana na mama yake?
Ndio tukajuana, si ni kweli Stano?
Mimi najua sikuwa pale.
kweli hadi sanuka kuwa
kwa wapi?
Unajua hawa watu
kwani alikuwa
Mama yake alikupea mtoto aje na
wanataka kunivamia hawa watu wenye
aje?
mtoto juu.
nawaona.
Wachana na huyu. Nakuuliza hivi.
Wenye nawaona wanataka kunivamia hawa.
Mlijuanaje na Mama Sharini?
Ndio maana
Unakufa leo wewe.
Ndivyo akupatie
nimesimama hapa.
Hapana,
Kukufa unakufa
mtoto.
tuko kwa studio.
leo wewe kabla uende. Utaenda majera ukiwa marehemu wewe.
Tuko studio.
Kwa hivyo
Si ndio namwambia kweli.
Niambie mambo ya Mama Sharini.
Juu sasa
waambie ukweli wa mambo.
Alikupatia mtoto aje?
si wewe kwanza ulikuwa umekufa.
Waambie ukweli.
Ongea, ongea, au msimtandike.
Akwambia mtoto.
Ongea,
Ongea ukweli.
Kwanza wacha
ongea ukweli.
Ketini, ketini, ketini aongee.
Mimi naongea ukweli.
Ni sawa.
Naomba mketi aongee.
Sawa, ongea.
Naomba mketi ndio aongee. Naomba mketi ndio aongee. Ni sawa sawa. Muriithi, ongea, ongea tafadhali.
Alikupatiaje?
Ongea sasa, ongea.
Ongea tafadhali.
Na uongee ukweli.
Sasa huwezi chukua kitu ya mtu kama hujapewa. Hiyo ni kuiba. Sasa Mama Celine, kuna venye Najua bado nilikuwa na kwa mfuko sikuwa hivi.
Yaani ameharibu maisha yake, anaona sasa maisha mtoto ataharibu.
Kwa mfuko sikuwa hivi hivi. Kwa hivyo hangekubali. Unajua kama Celine mamake hangenipea yeye, kama singe chukua Celine, labda angempea mtu mwingine.
Ni jambo gani hiyo ulikuwa umetendea Mama Sharini ndivyo kupatia mtoto wangu?
Sasa unajua mzee akiwa na tumali hakuna chenye hawezi fanya.
Mali juu ya mtoto wa
Mali.
Yeah.
shule. Mali juu ya mtoto wa shule.
Yeah. Sasa ningefanya nini?
Nyinyi ni zile hiti zinakulaga watoto wao.
Venye alipata mimba, venye alipata mimba, singemtupa.
Kwa hivyo mlikuwa biashara, mna ogelea mtoto wangu vile mtamununua.
Sasa kama hakuwa na baba.
Oh, mkamdharau.
Sasa unaona ni
Hakuwa na baba, baba alikuwa
Mkamdharau.
mimi nilikuwa nawalea tu. Kama Celine mamake hangeniambia nimchukue.
Hata watoto mumezaa na Sharini, siwezi kubali wakuite baba.
Jueni.
Juu utauza tu upate mali. Haja yako ni pesa.
Hata ni mzuri juu huyo wa kwanza si wangu.
Acha kuongea, acha
Umejuaje?
ni wa nani? Na unajuaje?
kuongea.
Umejuaje si wako?
Ketini, wachani aongee, wachani aongee. Wachani aongee. Keti, keti aongee. Ongea, ongea tafadhali. Ongea Muriithi.
Huyo wa kwanza huyo kuna fununu mingi sana. Lakini niko na uhakika juu babagu mdogo kuna venye
Unasema ni Mama Celine alikupea Celine.
kweli huwezi chukua msichana kwa boma kama hamuna uhusiano na mama yake ama baba yake.
Alikupea kiaje? Alikupea kiaje? Kwa hivyo ni kuuzia uliuziwa Celine.
Juu unajua sasa ile hiyo ni kama kuniuzia sababu ya kwamba watu wa kijiji walikuwa wameleta shida sana.
Ngoja kidogo, ni kuuzia uliuziwa Celine.
Mimi Stano, hata wao wakisema jera, jera nilikuwa na inusanusa hivi juu ya Celine. Juu mimi hata sikuwa nalala kwa nyumba mara mingi. Juu maaskari wa chief kunikujia kila saa, niko na mtoto mdogo. Nikauliza mama yake hivi, sasa Celine nitamchukua sasa aje? Kaniambia Muriithi, wewe usistuke, wewe usijali, si mtoto ni wangu, mtoto si wa wale. Na nikaona ni ukweli, hiyo ni mzuri. Mimi nimeshikwa mara mingi sana Stano kuhusu huyu Celine. Na kama mamake hangeniambia nimchukue, hiyo school fees ya 2 years ningelipa. Hiyo ningelipa. Amalize shule.
Unataka kumaanisha Mama Sharini akikuja hapa atarudia vile unasema?
That is true. That is true.
Tumleta.
Akuje.
Kata hiyo kitu director. Sitakangi allegations tu bure bure bila kujibu. Mama, hebu ongea.
Sasa nakuuliza Muriithi, kuona ukweli ulichukua mtoto wenyewe tu wa shule. Isitoshe unasema ati mtoto wa dadangu ndiye alikuuzia mtoto.